Asalamu alaykum Sheikh Khalfan.
Wa alaikum salam.
Sijui kwanza watazamaji wamekujua hawajakujua, hebu toa mwanya kidogo Sheikh.
Naam, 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 naam.
Sheikh Khalfan Alawi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
Naam, naam.
Kwa sababu Sheikh Rashid nakupenda, ninawapenda sana.
Naam. Mimi nikiwa nawe nahisi raha Sheikh.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Raha moyo wangu ulikuwa bardan wa salaman.
Wa salama. Na duniani daima tuwe tunapendana kwa sababu raha, raha, raha.
Naam, naam. Kama vile mimi ninavyompenda Sheikh Khalfan, nampenda vile vile mpendwa mtazamaji. Ndio maana akawa mpendwa mtazamaji.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Leta bi Sheikh Khalfan.
Lakini nitazungumza leo jambo lilokuwa adhim sana.
Allahu akbar.
Hakuna kitu Sheikh Rashid kama ikhlas, ndugu zangu.
Naam.
Ikhlas ni jambo kubwa sana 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 sana.
Sana. Naam, naam.
Na nitatoa stori moja ambayo stori ilikuwa adhim jiddan ya Saidina Abubakar radhiyallahu anhu Siddiq.
Naam. Allahu akbar.
Mtoto wake alikuwa Siddiqa binti Siddiq, ay Sayyida Aisha radhiyallahu anha anaitwa Siddiqa binti Siddiq.
Naam.
Alivyokuwa Saidina Abubakar radhiyallahu anhu khalifa,
Naam.
itizama wewe, alikuwa umma wote uko juu ya kichwa chake, lakini ilikuwa alfajiri anatoka kabla haja kashamaliza sala au kabla sala, sina hakika, ama kabla ama baada sala, alikuwa anakwenda kuisafisha nyumba ya bibi mmoja, na huyu bibi radhiallahu anha ni kipofu, na kenda kumchagua yule bibi kipofu ili hata yule bibi asimjue nani Saidina Abubakar radhiallahu anhu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah.
Basi anakwenda anaisafisha ile nyumba, anamtengenezea, anampikia chakula, anamfanyia kila kitu, kisha anaondoka.
Naam.
Basi na Saidina Umar radhiallahu anhu, na hivi ndio inavyotakiwa tushindane kwenye mambo ya kheri.
Fastabiqu alkhairat.
Naam, wasari'u wasabiqu falyatanafasi almutanafizun.
Naam, naam. Naam.
Basi Saidina Umar akenda, akawa kila akenda anaikuta ile nyumba ishasafishwa kabisa.
Safi safi safi.
Anamuuliza, nani anakusafishia hii nyumba? Anamwambia simjui nani, lakini anakuja anasafisha, ananifanyia mambo yote haya. Basi siku hiyo Saidina Umar akajificha kwenye kichochoro hivi, ananyemelea, anatega hivi, anamuona Saidina Abubakar radhiallahu anhu chuma standard anaingia kwenye ile nyumba.
Ananyemelea. Naam. Chuma standard. Allahu akbar.
Basi Saidina Umar, nitavua miwani ndugu zangu, Saidina Umar aliingia machozi, akasema wallahi, nimeamini maneno aliyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama imani ya umma wote huu utawekwa kwenye mkono, na imani ya Abubakar radhiallahu anhu itawekwa kwenye mkono, basi imani ya Saidina Abubakar itakuwa nzito kuliko imani yote ya umma.
Allahu akbar. Naam.
Nani huyo Abubakar radhiallahu anhu aliotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu amma nawalu, thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, ala akhir al-aya, hata iklipi siwe refu.
La tahzan. Naam.
Namwachilia Sheikh Rashid kidogo tuelezee kisa chochote kuhusu mambo haya.
Ndio maana wakasema wasemaji, a'dhamu al-ibadati ajra akhfaha, ibada iliyokuwa na ujira mkubwa zaidi kuliko zote ni ibada ambayo utaifanya kwa uficho, haijui, haifahamu isipokuwa wewe na Allah aliyekuumba anayekutazama.
Naam, Allahu akbar, subhana subhana Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu akbar.
Ndio maana baadhi ya ibada, Sheikh Khalfan Al-Alawi na mpendwa mtazamaji, Allah mtukufu alipokuwa akimwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, qumil layla illa qalila nisfahu wa unqus ila akhir al-ayat, ilikuwa ana maana nataka ibada ambazo utajipwekesha na mimi tu niombe.
Naam, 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 sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar. Naam, wewe na Allah peke yenu, subhanallah, subhanallah,
Na ukiangalia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anaashiria katika hadithi nyingine akasema, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu yamina la ta'lamu shimalahu ma anfaqat yamina, akaificha ile sadaka huyo mtu hadi mkono wake wa kushoto usijue mkono wake kulia umetoa nini.
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Naam, Allahu akbar, Allahu akbar. Nini umefanya nini?
Khafya, ibadatul khafa. Kwa sababu gani nazungumzia masala hii? Kwa sababu ibada ambazo zenye kuonekanwa na watu kama ni sala au nyinginezo ambazo zinadhihirika ni ibada ambazo mtu anaweza kupata vumbi vumbi la riaa, vumbi vumbi la watu ambao wanaweza kuingia katika moyo wake wakachanganyika na ile ibada, wakaingiza chochote cha kutafuta sifa au kuona kwamba nimefanya.
Kweli kweli, naam, naam, naam,
Lakini ibada ambayo itakudhibiti katika uchamungu, ibada ambayo itakudhibiti katika imani ni ile, na itakuwa na ikhlasi ya hali ya juu, ni ile ibada ambayo Utaifanya haijui mtu, hajui kiumbe isipokuwa wewe na Allah subhanahu wa ta'ala.
subhanallah, subhanallah,
Tumezungumzia ibada ya sadaka. Toa sadaka, mpeleke maskini bila yeye kujua, ingiza katika akaunti ya benki, hakuna mtu anajua.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Ibada za usiku, amka sali peke yako, kisha sali, amka na mke wako, sali kama vile haujasali, za kwako ni za kwako na mke wako pamoja, utakuwa pamoja.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Vile vile tumezungumzia swala la kufanya ibada za siri kama Abu Bakr as-Siddiq anakwenda katika haja hiyo.
Naam, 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 naam,
Ina maana nini? Abu Bakr as-Siddiq anatufundisha tuwe katika haja za watu bila wao kujua, bila umma kujua.
naam, naam, bila kutulia. Naam, naam,
Tusingeweza kujua kisa cha Nabii cha Abu Bakr kama Umar al-Khattab ambaye alikuwa anataka nini kukua kama yeye.
anataka naam.
Ndio maana ikafika Umar al-Khattab katika khilafa yake akasema, ataabta man ba'daka ya Aba Bakr, umetuchosha, umetuchosha, hatujui tufanye nini baada yako ewe Abu Bakr, nini isipokuwa ni ikhlas.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Ikhlas, ikhlas
Kwa hivyo jitafutie amali ambayo utaifanya, hakuna anayejua isipokuwa wewe na Mola wako.
na Allah subhanahu.
Hilo litakudhibiti katika uchamungu, litakuongeza imani na utaendelea hivyo mpaka utakutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah
Usifanye ukawa ni mtu mwenye kuonekana katika kila ibada. Naam, ibada za faridha zinazoonekana zinatakiwa, lakini jifanyie, jihusishie ibada baina yako na Allah peke yenu.
subhanahu, subhanahu.
Mimi na kipenzi changu Khalfan Al-Adawi, Allah tujalie tuwe katika wale ambao wanaosema na wakatekeleza yale wanayosema kabla ya watazamaji.
Allahu akbar. Amin, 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 amin ya rabbil alamin, amin, amin, amin.
Mkono kwa mkono.
Hadi peponi, wabillahi tawfiq.
Wabillahi at-tawfiq.
Allahu akbar.